Sidhani kama kuna sehemu ambayo aliwahi kusema anani date hata ni.
So we have to mix the language so we can make. Tuliteleza na kukosea kwa kuiperform nyimbo ambayo.
Tano, sijui mwakani mnapanga waneki na wenye.
Ni maendeleo makubwa sana kwa muziki wa Bongo Flava, lakini pia maendeleo makubwa sana kwa msanii husika. I mean, nazungumzia Alikiba kwa sababu haya maisha ya sanaa yana nyakati zake. Huwezi kuwa kwenye piki kwa muda wote wa maisha yako. Kuna muda utakuwa uko juu kwenye piki na kuna muda utashuka chini katika piki. Sasa ule muda ambao msanii anashuka katika piki ni muda ambao anatakiwa ale matunda ambayo anakuwa ameinvest, kwa sababu kwa muda ule hapati tena show nyingi, hapati endorsement nyingi. Kwa hiyo alichokifanya Alikiba ni kuwekeza katika industry ya media, kitu ambacho unaona media zinaweza zikakata miaka 100, miaka 50 na bado inaendelea kukuingizia. Kwa mimi ni msifu sana Bwana Alikiba, ameweza kuwekeza katika media. Wapo wasanii wengi sana ambao walipata nafasi na walikuwa maarufu zaidi yake. Wengi, nasema wengi wengi wengi, tukianza kuwataja hapa orodha yake hatutaikamilisha. Wapo wakina Mr Nice, wakina Qtifu na wasanii wengine wote, wakina Feruzi, wakina Daz Baba, wako wapi leo? Wakina Dully Sykes, wakina Juma Nature, wako wapi leo? Hawakuinvest katika nyakati zao. Kwa hiyo Alikiba amejifunza, na wengi hawa ambao nimewataja, Alikiba alikuwa nao katika safari ya muziki, kuanza nao katika safari ya muziki. Kwa hiyo yeye ameenda amejifunza kwamba kumbe wenzangu wanateteleka, ama wasanii wenzangu ambao wameshindwa kuwekeza wameteteleka kwa sababu hawajawekeza. Kwa hiyo yeye amewekeza na hajaanza hapa, alianza kwenye kilimo na sasa tunamuona katika media na, lakini pia ana record label ya KingsMusic. So tafsiri anaweza akasema ana retire, lakini Vanilla yupo ni kijana, Abdu Kiba yupo ni kijana, na wasanii wengine wote ni vijana. Kwa hiyo hii yote ni investment ambayo Alikiba amewekeza na itakuja kumlipa hapo mbeleni. Kwa hiyo ni jambo jema sana, lakini pia wasanii wa Tanzania tunasemwa sana kwamba hatuna maendeleo, ni mbwembwe tu. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo wasanii wetu wanavifanya kina Diamondplatnumz na sasa Alikiba ni jambo jema sana na linaweka afya katika muziki wetu. Lakini mind you that inaongeza ajira kwa Watanzania. Imagine Watanzania wangapi wanakwenda kupata ajira katika TV na radio ya Crown FM na TV. Kwa hiyo inaongeza ajira kwa kasi kubwa sana, na tunapunguza vijana ambao unawezekana wengi ni wasomi tulikuwa nao wanazurura tu. Mtu anakuambia mimi nimesomea habari, nina degree, nina master, nina nini, lakini nazurura. Kwa hiyo vitu kama hivi inaenda kupunguza wale wasomi waliosoma, lakini pia wapo watu mtaani ambao wana taaluma mbalimbali ambazo hazihitaji uwe mtangazaji, zinahitaji uwe katika sekta hiyo hiyo ya habari. Wapo watu wa getini, wapo masekretari, wapo watu mbalimbali. Kwa hiyo hii inakwenda kutengeneza ajira kwa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze sana Bwana Alikiba, ni hatua kubwa sana katika maisha yake.
Okay, Pimbi, wengi wengi wanasema kwamba pengine labda redio ile sio ya kwake, maana anakuwa ni mengi sana. Hii kwako unaichukuliaje, Pimbi?
Labda niwaambie Watanzania na watu wasioelewa, sitaki kujua redio ni ya kwake au sio ya kwake. Tuchukulie redio sio ya kwake. Aliyekuja kuinvest kwa ajili ya Alikiba tunachukulia sio ya kwake. Do you think Alikiba hanufaiki na hiyo investment? Ndiyo maana ya msanii, ndiyo maana ya kutumia jina lako ipasavyo. Unapokuwa msanii ni brand, jina lako unapaswa kulitumia ipasavyo. Anakuja mtu anainvest kwako kwamba kwa sababu ya brand yako mimi nawekeza tufungue redio. Tafsiri kuna percentage ambayo Alikiba anakwenda kuingiza kwa kupitia ile redio pamoja na TV. Kama angekuwa sio Alikiba, nani angekuja kuinvest? Hakuna mtu ambaye angekuja kuinvest. Na kupitia hiyo investment tayari Alikiba ananufaika, familia yake inanufaika, kuna watu wataajiriwa wananufaika kwa kupitia nani? Alikiba na brand ya Alikiba. Kwa hiyo iwe TV ni ya kwake, redio ni ya kwake, lakini ni wazi moja kwa moja kwamba Alikiba anakwenda kunufaika kwa kiasi kikubwa sana, na hata Watanzania pia wanakwenda kunufaika. Kwa hiyo mimi niseme tu na niwaambie mashabiki wa muziki na wadau mbalimbali pamoja na Watanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla, linapotokea jambo kama hili hatupaswi kuanza kukosoa, tunapaswa kuanza kumpongeza muhusika ambaye ni Alikiba kwa hatua ambayo ameifikia. Kwani kuna wasanii wangapi? Anyway, sio ya kwake. Wasanii wako wangapi? Why mtu aende direct kwa Alikiba? There is something, kuna kitu ambacho Alikiba yuko nacho. Kwa hiyo pia tuache kuongea ongea sana maneno. Vitu kama hivi ndio vitu ambavyo vinakatisha tamaa kwa vijana ambao ni wapambanaji wanatafuta maisha yao. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho mimi naweza nikaongea.
Okay, watu wanafananisha na upande wa pili, pengine labda amemwiga mtu kwa sababu kuna mtu naye ana redio na ana media, labda pengine ni anashindana naye na vitu kama hivyo. Hii unaiwekaje kwako?
Very good. Ukiwasikiliza watu wa our motivation speakers, lakini pia ukisikiliza viongozi mbalimbali wa serikalini na watu mbalimbali maarufu ambao wana nafasi zao katika jamii, ukiwasikiliza vizuri wanakwambia iga kila kitu, sio kila kitu ni cha kuiga. Wanakwambia iga kila kitu, lakini sio kila kitu cha kuiga. Lakini maendeleo ni kitu kikubwa sana ambacho binadamu unapaswa kuiga. Kwa hiyo kama Alikiba ameiga kwamba Diamond alianza kuwa na media na yeye akaiga akaweka media, ni jambo jema sana katika maisha. Ukiona jirani yako amefungua duka na wewe ukaenda ukafungua duka, ni vizuri. Ama wewe ukafungua mama ntilie, ni vizuri, kwa sababu umeiga maendeleo, na tunapaswa kuiga maendeleo na sio kuiga upumbavu.
Okay.
So kama Alikiba ameiga, tunapaswa kumpongeza sana.
Okay. Na tuliona katika tukio lile kuna watu walikuwa wanapita pale kwa ajili ya kumtunza fedha, lakini tulimwona Doto Magari alifika pale akatunza fedha za kutosha, lakini baada hapo tena Mwijaku naye akapanda. Lakini leo katika exclusive tuliofanya na Doto Magari amesema kwamba Mwijaku alitoa hela ya umeme tu. Hii kwako unaichukuliaje? Yule ni influencer mwenzio. Hii vurugu tunayo kati ya kina Doto Magari, Baba Levo pamoja na Mwijaku, wewe unaichukuliaje hii?
Mimi nadhani hawa watu si wajaji sana, kwa sababu end of the day hawa hizi jokes wanazoweka ndizo jokes ambazo zinawasaidia kuendelea kupata mkate wao wa kila siku. Kwa hiyo wapo katika harakati za kutafuta mkate wao wa kila siku, na ili wawepo kwenye headline, wazungumziwe, wapate endorsement ya makampuni mbalimbali, ni lazima wafanye vitu kama hivi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo wao vinawasaidia kibiashara. Kukaa na kuzungumzwa kila wakati ni vitu ambavyo vinamsaidia mtu yoyote kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo Baba Levo, Mwijaku, Doto Magari, hatuna haja ya kuwajaji sana, kwa sababu wanachokifanya ni kutafuta riski, na mtu yoyote ambaye anafanya jitihada ya kutafuta riski yake basi kumpinga sana, basi kumjaji sana, tunataka tuwasapoti ili wafike mbali zaidi ya pale ambapo walipokuwepo. Kitu ambacho wanapaswa kuzingatia hususan Doto Magari ni kuto kutumia lugha ambazo si nzuri. Doto Magari ana lugha ambazo hazistahili katika jamii. Watoto wako majumbani huko wanaangalia. Kwa hiyo lugha kama hizo ambazo anatoa sijui nini na nini, mimi siwezi kuzirudia kwa sababu na mimi nitakuwa natusi pia. Kwa hiyo my brother Doto Magari, neno langu mimi kwako, hizi lugha unatakiwa kuziacha kwa sababu mwisho wa siku tunaishi na jamii, tunaishi na watoto zetu majumbani na wanakamata hizi smartphone, lakini pia majumba mengine simu zao ni TV zao ni za smart. Kwa hiyo wanapata kuangalia hivi vitu. Ukitukana na wenyewe wanaenda shule wanatukana. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa Doto Magari, aangalie lugha za kuzungumza. Mwanzoni Mwijaku naye alikuwa anatukana, lakini nadhani slow slow ameanza kubadilika.
Okay, wewe ni mtu ambaye una ufanisi mwingi sana katika kuzungumza. Labda pengine upewa shilingi ngapi wewe kuweza kufanya kazi kwenye redio ya Crown FM?
Nipewe shilingi ngapi? Unajua haya ni maelewano. Maelewano huwezi kuyaweka public. Malipo yako huwezi kuyaweka public. Kwa hiyo kama Kings Music ama Crown FM na Crown TV watafika wakaona kwamba Mr Pimbi tunahitaji fakti zake kwenye redio yetu na TV yetu, mimi nawakaribisha, this is business. Kwa hiyo nawakaribisha waje mezani tuzungumze, na watapata kitu ambacho hawawezi kukipata sehemu nyingine.